Ili mteja wetu wa umeme atambue kwamba jiko hili ndilo ambalo lina matumizi madogo sana umeme. Lile jiko akilitizama pale juu, kama ni induction cooker, limeandikwa positive cooker na kaalama ka kujumlisha kapo juu kidogo. Yani jiko hilo na juu lina brand ya German technology. Majiko haya ndiyo ambayo yanatumia umeme mdogo sana, na ili amweze kumchallenge au kumuuliza muuzaji vizuri ajihakikishie kwamba jiko hilo ni sahihi.
Mdogo.
Ukiliwasha lile jiko wakati kabla hujabandika sufuria yake, maana ili uweze kulitumia lazima liwe lina sufuria specifically zinazokubali pale. Ile jiko ni induction, kwa hiyo lina material ya sumaku, yani kama ni magnet fulani, ili aweze kutambua ni lenyewe. Ukiliwasha lile jiko kabla haujabandika sufuria yake, likiwa lipo on pale juu unalishika na ungui. Lakini ukiona umeliwasha jiko, jua huo mzigo sio wenyewe.
Mm. Umeshika na unaungua.
Alafu ukiachana na hilo pia
Doris, umeelewa vizuri? Ah, hapo sawa.
na ukiachana na hilo pia, wakati umeliwasha ile jiko, maajabu yake na faida zake, ukibandika sufuria, hata kama ule mzunguko wa jiko unaoonekana pale ile round ni kubwa, sufuria yako ni ndogo, imejisenta katikati ya mzunguko, ukawa unapika ndani ya sufuria yako, huku pembeni kote kwenye ule mzunguko ambao kumebaki wa sufuria haijakava, ukishika pia haungui.
Eh.
Yaani jiko hili linapandisha moto raundi ya mzunguko wa sufuria tu. Yaani pale sufuria ilipoishia ndipo moto unapopanda, na ndani ya sufuria chakula chako kilipoishia ndipo moto unapofika. Ukishika kujua sufuria ambacho chakula kijafika, hakuna moto.
Moto hamna. Hapo ndo unajua kabisa hili jiko linakula moto kidogo.
Hili jiko ni positive, lakini kwa haraka haraka, kwa vile huwezi kupika kwa wakati huo, unataka kujua tu hili jiko kama ni lenyewe au sio lenyewe, zingatia liwe positive cooker na ni German technology.
Eh. Okay.
Naam.
Lakini kwa ufahamu zaidi, kama unaona umeenda huko lakini mwisho wa siku umekosa, unaweza ukafika TANESCO pia wakakuelekeza vizuri zaidi.
Sahihi kabisa. Na kwa uhakika, ili kwa yeye asipate hizo purukushani na adha kukutana na hawa wajanja wajanja wa mjini, akifika ofisi ya TANESCO, ofisi ya huduma kwa wateja, atakachofanyia tutakachosaidiwa yeye ni sisi tunawasiliana na yule supplier.
Okay.
Kwa hiyo yeye kama ni atafanya malipo kwa supplier, atapata mzigo wake, lakini akipata changamoto yoyote vile yoyote ile akituuliza sisi tunawasiliana na supplier, kwa sababu yule anafanya kazi kama yuko kwetu, lakini yeye anajitegemea mwenyewe.
Okay.
Akimletea shida mteja, inamaanisha sisi tumepeleka habari ambayo sio salama kwa mteja wetu.